Nashukuru Mwenyezi Mungu
Waendeleaje hapa na ishu zako za tawi lako la machinjioni?
Nashukuru Mungu bwana, tunaendelea vizuri. Tupo hapa tumetulia.
Ruangwa unapajua?
Lindi nyumbani, nyumbani.
Kapewa timu Guardiola mnene. Unasemaje mpaka hapo? Kwa hiyo uhai upo au
Mimi kwanza naweza nikasema jambo moja, naweza nikampongeza Mgunda wakati mwingine, naweza nisimpongeze Mgunda wakati mwingine, kwa sababu Mgunda amekuwa kama undertaker.
Undertaker manake nini? Si chuki hizo?
Unaona? Sio chuki. Yaani amekuwa kama mtu ambao msimamo hana. Unajua watu wanasema hivi, tuwape hadhi makocha wazawa, lakini unampa hadhi mtu asiyotaka hadhi. Yaani unalazimisha, waandishi wa habari, wachambuzi wanalazimisha, wakati wenyewe wakocha wazawa hawataki kupewa hadhi. Kwa sababu ukitaka kupewa hadhi, wao wameendekeza njaa. Unaelewa vizuri? Wao wazawa, makocha wazawa wameendekeza njaa, hawaendekezi msimamo wao.
We sasa mzee Kilinge, timu kubwa kama Simba vile Mgunda akiambiwa fanya kazi, wewe aringe yeye nani?
Sasa ndo hao wachambuzi sasa inabidi wasiwabebe hao kwa kusema kwamba yani labda kusema yani kuwatetea, kwa sababu wao wenyewe wana kimuhemuhe. Wao wenyewe wana ile kusema Simba amekuja, Simba amekuja, yani hawajiamini. Ina maana wao wenyewe wamekosa kujiamini. Kama wamekosa kujiamini, wanakosa mpaka elimu ya mpira. Kwa sababu iwezekani Mgunda leo hii mara ya 4 sijui mara ya 3 anakuja tu Simba. Na Simba anapokuja yeye, Simba ambao iko hoe hahe ndo anapoitwa Mgunda. Ina maana wanatambua kwamba mwenye kuinua timu hii kupeleka sehemu sahihi ni Mgunda. Sasa kama ni kuinua timu hii kupeleka sehemu sahihi ni Mgunda, kwa sababu gani wao ambao yani hawampi ile timu moja kwa moja kusema Mgunda tumpe kocha awe kocha mkuu?
Mzee Kilinge, bado muda wa kuaminiwa makocha wa Kitanzania wazawa.
Unaona,
Yaani sawa kama sifa anayo, lakini kwa waaminiwa kwamba timu kubwa kama ile Simba bado muda. Wewe unaonaje?
kwa upumbavu wao. Mimi nasema makocha wa Tanzania wengi ni wapuuzi. Makocha wa Tanzania wengi wameendekeza njaa. Makocha Tanzania wengi wameendekeza vitu vya kipumbavu wao wenyewe, kwa sababu wao watalaumu timu kubwa tu kwamba wakija wageni wanawajali. Wao ndo wamekosa kujijali wao wenyewe, wamekosa kujisamini wao wenyewe, wamekosa thamani kujipa wao wenyewe.
Mgunda, mzee Kilinge, mzee Kilinge, mzee Kilinge, Mgunda kuna kitu anajifunza pale unapoona anarudia pale Simba, kuna CV anaikuza. Huwezi amini.
Haikuzi CV. Mgunda ni kocha mzuri toka muda tu, umeelewa vizuri eh? Ni kocha ambayo toka muda anajulikana, ni kocha ambayo kaenda kusoma, umeelewa vizuri.
Mzee Kilinge, hata makocha tunaoagiza kutoka nje wanaanzia kwenye timu kubwa hivi kutolewa hata miezi. Una kaondoka nani Benchika hapa, ana miezi mingapi?
Alikuja yule Pepe sijui anamuita nani, kocha gani sijui, ikawa CV yake hana mechi za kimataifa, akakaa Mgunda, akaenda Mgunda akakaa mechi za kimataifa zile, akakaa Mgunda yeye, ikawa anakaa jukwaani yule kocha Pablo sijui anamuita nani sijui unaelewa vizuri, alikaa jukwaani, na maana elimu hakuwa nayo, elimu alikuwa nayo Mgunda. Kitu ambacho kwanza nisikilize ndugu mwandishi, ili nimalize ili hoja yangu. Makocha Tanzania wanajishushia hadhi wao wenyewe. Mimi leo naongea kitu ambacho kilichokuwepo kitu kimoja. Wanasema wakija wageni wanawapa kila kitu, kila kitu, kila kitu. Wanawapa kwa sababu wao wanaanza kuapproach ile vitu, wanaanza wao kusema kwamba mimi kwenye mkataba wangu nataka kitu fulani, mimi kwenye mkataba wangu nataka hili, kwenye mkataba wangu nataka jambo hili, kwenye jambo langu, kwenye mkataba wangu nataka hili, nataka nyumba nzuri, nataka gari nzuri, nataka mshahara mzuri, nataka wachezaji wazuri. Wao wachezaji nani hawa makocha wa nani wa kigeni. Hawa hawasemi hivyo kwa sababu hawajiamini. Wakiitwa Simba tu au kuitwa kwamba bwana njoo hapa ufundishe Simba tu, wao hawajali mkataba, hawajali chochote. Mkataba kule wa kule chini kule wa watoto anakuja kuutumia kwenye klabu kubwa. Hivi hiyo akili inabidi ujitathmini wewe mwenyewe, kwa sababu Mgunda alitoka sijui nani akaja, alitoka Zarani pale Maki akatoka pale akaja yeye kakaa Mgunda, akatoka kocha mwingine akatolewa, akaja kuitwa yeye tena Mgunda, akaja kocha mwingine akatolewa, timu akaingiza kwenye makundi yeye Mgunda. Umeelewa vizuri? Baada ya kuingiza kwenye makundi akatolewa, ndo akaja kocha mwingine tena. Sasa leo hivi timu iko he hahe, kocha yule kasusa, wameongopa kusema kwamba anauguliwa na mke wake. Ina maana kila kocha Simba anayetoka pale anauguliwa na mke. Makocha wote wanaowaita Simba pale wanauguliwa na wanawake. Unaona bana? Maana yake kuchukuliwa yeye kama undertaker, kaichukua timu kama undertaker, kaenda kule. Ina maana pale Mgunda hata ile Simba mechi zote zobaki 9 hizi ashinde. Umeelewa? Mgunda bado thamani hana.
Atatafutwa kocha anakuja kuwekwa pale, yule anampeleka pembeni. Sasa hawa njaa wamejitafuta wenyewe kuiendekeza njaa. Sasa kama unaendekeza njaa au endekeze thamani yao, thamani huwezi kupata pasipo kujipa wewe mwenyewe mwanadamu, na thamani huwezi kupata pasipo wewe mwenyewe kujipa, yani kujiona mimi niko juu ya sasa hivi niko na thamani kiasi gani. Kwa maana makocha Tanzania hawajipi thamani, wao wataburuzwa, watapewa koni wapange, watapewa hiki wapange, kwa sababu kama elimu sasa hivi pale TFF sio wanatoa elimu barani Afrika Mashariki huku sasa hivi tunayo pale chuo ambao kinatambulika na FIFA na CAF, umeelewa vizuri, wanaenda kusoma pale. Ina maana wengi Afrika Mashariki na Kati wanakuja kusomea hapa, wanakuja kusomea pale. Na ambao chuo hiko zamani kilikuwa Uganda, Kenya, walikuwa wanatushinda walimu wao. Sijui wapi Burundi, sijui wapi. Sasa hivi kipo pale na watu wengi wanakuja kusomea pale. Ina maana elimu inafanyaje? Inaongezeka ya mpira. Sasa wao yeye alikuwa timu ya wanawake, kaitwa tena karudi pale. Ina maana pale tena akija kocha mkuu yeye pale anatoka anaenda timu ya wanawake. Yaani kazi ndio hiyo hiyo. Sasa mimi sioni cha ajabu ambacho kilichoongezeka pale. Makocha wa Tanzania awazawa inabidi wajitambue nini wanataka. Na sasa hivi vilabu vya Simba na Yanga vina pesa. Sasa hivi vilabu hivi vinapata pesa. Wao kama wanapewa nyumba wageni, na wao wapewe basi majumba ambayo yenye thamani. Mgunda leo hivi yani hata akistafu sasa, akistafu ukocha, yani hata cha kulingia yani asiwe nao vikubwa. Kwa sababu yani mshahara leo ilipwa kule wanakuja kuutumia kia huku. Wewe uliwahi kuona? Yani wewe unalipwa under 20 mshahara timu ya wanawake. Uende senior timu kwa mkataba ule ule unaenda nao kule kule. Wewe uliwahi kuona? Kwa maana hiyo Mgunda anachoenda kufanya ni undertaker, ni upuuzi, yeye mwenyewe hajitambui. Na hii waandishi wa habari waache kuwatetea hawa wakocha wazawa, kwa sababu wao wenyewe hawajitambui nini wanataka na nini wanafanya. Hawawezi kuheshimika kwa sababu wenyewe hawajiweki.